Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Shalom, shalom. Basi mtu wa Mungu, nitumie nafasi ya kwanza kabisa kumshukuru sana Mungu kwa kutupa zawadi ya uhai na afya njema. Lakini nimshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa ukifuatana nasi, na nikualike tena katika kipindi hiki cha somo maalum kwa ajili ya wanawake linalokujia toka hapa hapa Futa Talaka kupitia mitandao yote ya kijamii kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 12 mpaka saa 1 jioni. Na mimi ninayekuletea somo hili kwa neema ya Mungu ninaitwa Mrs. Eutropia Isaac Vigula, ambaye ninatumika kama mwalimu hapa Futa Talaka. Karibu na pamoja tuombe Mungu ili atembee pamoja nasi. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ni wakati mwingine tena Mungu wetu tunakushukuru kwa wema na rehema zako. Ni wakati mwingine tena tunakutukuza, tunakuhimidi na kulibariki jina lako. Ni wakati mwingine tena tunajikabidhi mikononi mwako, tukitiisha kila mamlaka iliyomo ndani yetu ilitii jina lako Yesu, tukitiisha fahamu zetu, akili zetu, hisia zetu, tukikabidhi mikononi mwako vifaa vyote tunavyovitumia, computers, simu, iPad, laptop, gadgets zote tunaziweka mikononi mwako. Vitu vyote ni watumishi wako, na utusaidie Bwana tuweze kuyatenda mapenzi yako kwa sifa na utukufu wa jina lako. Kwa njia ya Kristo tumeomba nasi tunaendelea kushukuru. Amen. Basi mtu wa Mungu, tumekuwepo katika somo wazo kuu linalosema mwanamke uliumbwa kwa ajili ya mumeo. Mwanamke uliumbwa kwa ajili ya mumeo. Na tumetembea katika maneno ya Mungu yaliyotuonyesha uhalisia huo kwamba mwanamke kweli umeumbwa kwa ajili ya mumeo tangu asili na makusudi ya Mungu. Na tukasema yako mambo sita ambayo tunataka kujifunza. Na katika hayo mambo sita, jambo la kwanza tulisema kwamba mwanamume asingekuwa mpweke, wewe mwanamke usingeumbwa. Na jambo la pili tukasema ni lazima ukae katika nafasi unayopewa na neno. Nafasi unayopewa na Mungu lazima ukae kwenye hiyo. Usiruhusu nafsi yako kupambana na nafasi hiyo ambayo Mungu ndiye aliyekupa, kwa sababu Mungu ndiye aliyekuumba. Angeweza kuamua kukuumba wewe kitu kingine chochote. Kwa hiyo nafasi yoyote anayokupa, kaa kwenye hiyo nafasi, na ukikubali na kutii jambo hilo utakula mema ya nchi. Lakini la tatu tukasema hapa duniani tunapoonekana katika umbo hili la damu na nyama, mwanaume ni kwanza, mwanaume ni baadaye. Tukasema ni kule mbinguni Mungu alimuumba mtu katika Mwanzo sura ya kwanza wakiwa sawa wote. Tunapoanza kuumbwa hapa duniani, mwanaume anaumbwa kwanza, mwanamke anaumbwa baadaye. Kumbe katika kila kitu tunapaswa kuthamini hilo kwamba mume ni kwanza na mke ni baadaye. Jambo la nne tukasema uliumbwa ili mumeo aishi kwa furaha na amani. Wewe mwanamke uliumbwa ili mume wako aishi kwa furaha na amani. Na ni yale yale, tukilitambua vizuri hilo, inakuwa ni kwamba tunapojaliana, kila mmoja anapomjali mwenzie, ndipo kusudi la Mungu linatimia. Yale mema unayomtendea mwenzio utavuna unachopanda, ndipo na wewe utaweza kuishi kwa furaha na amani. Lakini tambua kadiri ya kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 17 kwamba mwanamke aliumbwa ili mwanamume aishi kwa furaha na amani. Kwamba katika vile vitu aliumbiwa mwanaume kama baraka vya kumsaidia ili maisha yake yawe mepesi, tena aishi kwa furaha na amani, mwanamke ni kimojawapo katika hizo baraka. Akatamka ng'ombe wako, punda wako, mjakazi wako, mtumwa wako, nyumba yako, mtu asitamani hivyo, lakini na mke wako pia amewekwa katika sehemu hiyo. Ni punda, ng'ombe, mjakazi, mtumwa, nyumba na mke, vyote amepewa mwanaume ili aweze kuishi kwa furaha na amani. Sasa leo tutamalizia mambo mawili, jambo la tano na la sita. Jambo la tano tulilianza kipindi kilichopita kwamba epuka kutafuta kuongozwa, epuka kutafuta kuwa kiongozi na kumtawala mumeo. Epuka kutafuta kuwa kiongozi na kumtawala mumeo. Kama wewe uliumbwa kwa ajili yake, lazima uepuke kutafuta kumuongoza. Kama wewe uliumbwa kwa ajili yake, lazima uepuke kutafuta kumtawala. Sasa leo katika jambo hili la tano tutakwenda kutazama ni kwa namna gani shetani amekuwa akibadilisha jambo hili hata wanawake wakajikuta mara nyingi wanashindwa kuwatii waume zao.
Wanashindwa kutambua nafasi zao. Namna moja kubwa ambayo shetani ameitumia ni kupitisha maumivu. Kupitisha maumivu kwa wanawake. Na baada ya kuumizwa, kunakuwa na ugumu wa mtu kuweza kusimama kwenye nafasi yake kama mke kwa mumewe. Baada ya kuumizwa, inakuwa ni vigumu huyu mwanamke kufanyika baraka, aweze kumbariki mwanaume. Kwa sababu mwanamke akiwa ameumizwa, maanake amejaziwa maumivu. Biblia inasema mtu hutoa yale yaujazayo moyo wake. Kama moyo wake umejaa maumivu, maanake anatoa maumivu. Maumivu haya shetani ameyapitisha kwa bahati mbaya kuanzia mabinti wadogo sana. Mabinti wengi kutokana na kukosa mafundisho, kujua kwamba wanatakiwa kujitunza. Mimi huwa wakati mwingine ninawaza, wakati mwingine tunaweza tukatunga sheria, tunaweza tukazungumza kwenye vyombo vya habari kwamba tunamlinda mtoto wa kike, kwamba mtoto wa kike awe na ulinzi, alindwe. Ni kitu chema sana kama kingewezekana. Mimi naweza kusema ni kitu chema sana japo hakiwezekani. Mtoto wa kike anatakiwa kufundishwa kwamba anatakiwa kujilinda yeye mwenyewe, kwa sababu hakuna mtu atakayeweza kutembea na mtoto wa kike kila mahali. Lazima ajifunze kwamba anatakiwa kujilinda. Ninatamani kila mtu angefanya hivyo kweli kumlinda mtoto wa kike, hasa mwanaume. Ninatamani mwanaume angefanya bidii kumlinda mtoto wa kike, lakini jamii imeharibika, uharibifu ni mwingi. Kwa hiyo mtoto wa kike ni bora ukajifunza wewe ambaye ni binti unafuatana nami, ukajifunza wewe ambaye ni mwanamke mwenye watoto wa kike, wafundishe wajilinde wenyewe, wafundishe mnaishi kama swala ndani ya mbuga ya wanyama yenye mbwa mwitu, yenye simba na yenye wanyama wengine wakali wanaoweza kumdhuru mtoto wa kike. Ajilinde mwenyewe. Maumivu yamekuwa mengi. Nimezungumza na watoto wa kike wengi ambao katika usichana wao wakiwa wadogo tu walibakwa na wanaume. Tena wakati mwingine wanaume tu wakubwa, watu wazima, walibaka wale watoto. Na ni kwa sababu mara chache unakuta ni mtoto pengine mazingira yaliyojiruhusu kuwepo ni mazingira hatarishi, wanaishia kubakwa. Wengine wamebakwa katika nyumba zao, wameumizwa katika nyumba zao, nyumba za wazazi wao, wamebakwa na ndugu wa karibu ambao wamekuwa wakiishi nao nyumbani. Uharibifu mkubwa umekuwa ukitokea na maumivu makubwa yakitokea ndani ya watoto wa kike tangu wakiwa wadogo. Lakini wapo wengine wameumizwa kwa kuona wazazi wao, mama zao wanatendewa vitu vya kuumizwa na baba zao. Yaani baba, unapomuumiza mke wako, ujue unaumiza na watoto wako wa kike. Mwanaume unapokuwa na mahusiano na mwanamke, humpendi, unamfanyia vitu vibaya, ujue unaumiza sio tu huyo mke wako, na wanawake wengine wanaotazama unawaumiza pia. Lakini wanaume, watu wazima, mnapoenda kutongoza vibinti, visichana vidogo vinakuwa, mnawaumiza wale mabinti, mnawapa kukata tamaa ya maisha. Wanaanza kuona kwamba kumbe wanaume ndio wako namna hii. Wanaanza kuwaza huyu ni mume wa fulani ninamfahamu, lakini ananitongoza mimi. Anaponitongoza mimi, maana yake nini? Na mimi nitakuja kuwa na mwanamume bogus kama huyu ambaye ataenda kutongoza watoto wadogo. Wanaumizwa watoto wa kike. Wengine wameumizwa kwa kuona marafiki zao, majirani zao wako kwenye mahusiano. Katika hayo mahusiano wale wanawake hawatendewi mema na wale wanaume. Hayo yameweka maumivu ndani ya mtoto wa kike, pamoja na mazingira mengi yanayofanana na hayo ambayo yameacha majeraha ndani ya nafsi ya mtoto wa kike. Na kutokana na kujazwa kwa maumivu hayo, inakuwa ni vigumu huyu mwanamke sasa kuweza kuishi kama baraka kwa mume wake. Ataishije kama baraka ndani amejaa maumivu? Atatoa tu maumivu yaliyomo ndani yake. Kwa hiyo wewe mwanamke unayefuatana nami, pole sana, nikupe pole sana mtu wa Mungu, kama ulipitia mazingira hayo, mazingira ya kubakwa, mazingira ya kuona wazazi wanatesana, mazingira ya kuona marafiki, majirani wanateswa na wanaume, nikupe pole sana. Lakini nikutie nguvu na nikushauri kwamba ni makusudi ya Mungu wewe uishi maisha ya ushindi. Ni makusudi ya Mungu wewe ufanyike baraka kwa mumeo. Kwa maana hiyo, kama ulipitia mazingira kama hayo, hatua ya kwanza unayohitaji kuichukua ni kuwasamehe hao wote waliosababisha maumivu kwako.
Kama ni wewe mwenyewe ulitendewa ukatili huo wa kijinsia, msamehe huyo mtu aliyekutendea huo ukatili kwa moyo wako wote, msamehe. Msamehe kwa ajili ya Mungu, kwamba Mungu anatusamehe binadamu dhambi zetu zote, na wewe msamehe, sio kwa sababu anastahili. Msamehe sio kwa sababu ameomba toba, kwa sababu ukimsamehe utagundua baadaye ni kwa ajili yako na usalama wako kwanza, lakini kwa ajili yake na jamii baadaye. Kwa hiyo msamehe kabisa, mwachilie. Na kama ulitamka maneno magumu, kuna watu walibakwa na wanaume wakatamka sitakaa nije nipende mwanaume. Kama ulitamka hilo neno baadaye ukaja kuolewa, hilo neno litakufuatilia, utajikuta aidha utavunja ndoa yako au utaharibu mahusiano yako na huyo mwanaume bila wewe kujijua. Kumbe hilo neno linakufuatilia. Maana wakati mwingine yale maumivu makubwa uliofanyiwa huwa yanaletea kutamka maneno ambayo baadaye unaweza ukasahau uliyatamka. Pengine wengine wanatamka sitakaa nije nipende mwanaume. Mwingine anatamka sitakaa nije nimheshimu mwanaume. Mwingine anatamka sitakaa nije nimtii mwanaume, sitakaa nije kuwa chini ya mwanaume hata siku moja. Wanatamka hayo maneno. Mwingine anatamka sitakaa nivumilie upumbavu wa namna hii anaofanyiwa rafiki yangu. Sitakaa nije nivumilie upumbavu wa namna hii anaofanyiwa mama yangu. Unapotamka hutakaa uje uvumilie upumbavu anaofanyiwa mama yako wakati mama yako alimtii mume wake ambaye ni baba yako. Hata kama baba yako alikuwa anakosea, lakini mama yako alimtii. Unapotamka neno kama hilo, basi hilo neno linakaa ndani yako na shetani atalitumia, hutakaa umtii mume wako. Kwa hiyo unajikuta unashindwa kukaa kwenye ile nafasi ambayo Mungu amekuitia. Dawa yake ya kwanza, mtu wa Mungu, pamoja na kwamba inauma, lakini dawa yake kuu ni wewe kuamua kusamehe. Kuamua kusamehe kwa sababu Mungu anatusamehe sote. Kuamua kusamehe kwa sababu umekusudia kuishi maisha mapya. Kujikuta wakati mwingine katika mazingira hayo ya kuumizwa inakuwa sio nafasi ambayo ungeweza kuiepuka wewe mwenyewe. Lakini kujikuta unaishi katika maisha ya utumwa kutokana na mazingira uliyoyapitia ni nafasi ambayo umeichagua wewe. Na usichague nafasi hiyo ukawa mtumwa wa mazingira uliyoyapitia. Don't be the victim of your fate. Do not accept to be the victim of your fate. Amua kwamba wewe utaishi maisha ya ushindi kama Mungu alivyokusudia. Amua kwamba wewe utaishi maisha ya kuwa mke mwema, mke wa Mithali 31 kama Mungu alivyokusudia. Amua kwamba wewe hutaishi maisha yanayoongozwa na maumivu yaliyosababishwa na watu wengine. Na wako wachache ambao wamekutana na mwanaume hana shida kabisa, lakini kwa maumivu aliyobeba kutoka kwa watu wengine, yeye anaenda kuwa sababu ya maumivu kwa huyu mwanaume ambaye hana kosa. Samehe, mtu wa Mungu. Utakaposamehe itakutoa kwenye kifungo hicho. Wewe mwenyewe utakuwa huru na utaweza kuingia kwenye ndoa ambayo itakuwa ni ya kudumu, itakuwa ya kumtukuza Mungu. Achilia pia mazingira. Ukishamsamehe yeye, samehe na mazingira yaliyotokea, achilia hayo mazingira yaliyotokea. Muombe Bwana Yesu aendelee kukupa uponyaji ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako, ili wewe uweze kurudi kwenye nafasi yako ya asili ambayo Mungu alikuumbia. Kwa sababu maumivu ambayo yalitokea kwako yanakuwa yamekuharibu kisaikolojia. Yanapokuharibu kisaikolojia, unashindwa kusimama katika nafasi yako, wala hautoweza kibinadamu. Ni mpaka pale utakapokuwa umesamehe na kuachilia, ukaomba Mungu akusaidie ili moyoni mwako pasibaki na uchungu na hasira na maumivu, basi hapo utaweza wewe kuishi tena kama mke vizuri kabisa kama Mungu alivyokusudia. Utaifurahia nafasi yako kama mke, utamfurahia mme wako, na yeye ataishi na wewe kama malkia ambaye amepewa na Mungu kwa sababu ya mazingira sahihi ambayo utakuwa umeyatengeneza. Kuondolewa katika nafasi ya kukaa kama mke mwema, kuondolewa hutokana na yale maumivu, kwa maana ya kwamba yale maumivu huwa yanaondoa tabia za asili za kike, tabia za asili za kike ambazo zinamfanya mtoto wa kike ana uwezo wa kusubmit chini ya mwanaume, zinamfanya mtoto wa kike ana uwezo wa kushuka chini ya mwanamume. Tabia hizi wakati mwingine pia huondoka ndani ya mabinti wakubwa. Binti ambaye pengine amejikuta hajaingia kwenye ndoa mpaka na miaka zaidi ya 35, 34, na pengine akazoea kuishi peke yake, anajiamulia maamuzi yote. Huwa inatokea wakati mwingine tabia hizi za kike zinapotea ndani yake, tabia ambazo zinakupa nafasi wewe ya kusubmit na kujikuta umeshuka kwa mwanamume. Huwa napendaga kuwakumbusha wanawake kwamba tabia zile ambazo ulikuwa nazo, kama unaweza kukumbuka mwanamume wa kwanza Anakufuata wewe, anakutaka kwa mahusiano. Kama unaweza kukumbuka, ukiwa hujui mwanamume wa kwanza anakufuata, ulikuwa unasikia nini ndani yako? Walio wengi huwa unajisikia huwezi hata kumwangalia mwanamume hivi usoni anayekuongelesha. Unajikuta kwamba unashuka, unakaa kwenye nafasi fulani, mwenyewe tu unajikuta umeshuka. Utajikuta huwezi kumwangalia, kama huwezi kumwangalia unaangalia wapi? Utajikuta unaangalia chini. Kwa hiyo unakuta umeshuka, hauko tena unanyoosha shingo na kupambana naye. Zile tabia huwa zinaondoka. Wengine kwa umri hivyo akiwa mkubwa amezoea kukaa mwenyewe peke yake. Lakini maumivu ambayo mtu pengine aliingia kwenye mahusiano na mtu wa kwanza akamuumiza na kumwacha vibaya, maumivu kama hayo ya mtu kuona mwanamke mwingine anateswa, kama ni mama yake, ni shangazi yake, ni jirani, ni rafiki yake. Lakini maumivu sehemu kubwa ya wewe mwenyewe kuingia kwenye mahusiano na hasa ukajiruhusu kukutana kimwili na mwanaume akakuacha, huwa yanakuwa ni maumivu makubwa, yanaondoaga hizi tabia. Kwa hiyo ni vizuri unaposamehe na kuachilia, ukaendelea kujifunza hizi tabia, ukajifunza wewe mwenyewe sasa, kwa sababu ziliondoka, zilitumiwa vibaya zilipokuwepo katika nafasi yake. Huyo mwanamume ambaye bahati mbaya pengine mahusiano yalianza ukiwa mdogo, hayakuwa yanaenda popote pa maana, akazichezea hizo tabia akakuharibu, matokeo yake hizo tabia zinakuwa zimepotea. Siku moja katika darasa la theolojia tulikuwa tukitafakari na likatokea hili wazo kwamba mwanamke ameumbiwa utii kwa mwanamume mmoja tu wa kwanza aliyeanza naye. Na ni kweli hizi tabia huwa zinakuwepo kwa mwanaume yule mmoja wa kwanza aliyeanza naye. Baada ya hapo hizi tabia huwa zinakuwa hazipatikani tena. Kwa hiyo ukisamehe, ukaachilia, omba neema ya Mungu ili tabia hizi zirejee kwako. Kwa maana hiyo unatakiwa ufanye kwa makusudi kuomba Mungu, naomba unirejeshe tabia za kike zinazoniruhusu mimi kusubmit kwa mwanaume, zinazoniruhusu mimi kusubmit kwa mume wangu. Uziombe hizo tabia kwa maana ya neema ya Roho Mtakatifu ikujaze, na ujifunze hizo tabia kwa makusudi kila siku ili uweze kukaa vizuri kwenye hiyo nafasi yako. Usisahau mwanamke, mwanamume anaongozwa sana na macho yake anachokiona. Na ndio maana hizi tabia za kike ambazo ulikuwa nazo tangia hapo, hizo tabia ni muhimu sana kwako ili kukaa vizuri na mume wako au mwanamume ambaye uko naye kwenye mahusiano. Anaona hizo tabia kwa macho yake, na hizo tabia zinampa mvuto mkubwa sana kwako. Ni tabia ambazo watu wengine wameziita mahaba. Kwa hiyo unatakiwa uziombe ili zirudi kwako, ili uondokane na kutafuta kumtawala mwanaume, kutafuta kuwa kiongozi, sio tu kwa maneno, lakini kwa matendo na muonekano wako pia. Ukichukua hatua ya kusamehe, kuachilia, ukafanya toba kwa yale ambayo ulifanya kinyume na mapenzi ya Mungu, kama uliingia kwenye mahusiano ukaishia hadi kukutana na mwanaume kabla kabisa ya mahusiano uliopaswa kuwepo ya kuelekea kwenye ndoa, fanya toba, omba neema ya utakaso, na Mungu anaweza kukusaidia ukarejeshwa. Ukarejeshwa, anasema ujana wako utarejeshwa kama tai, na Mungu mwenyewe atakupa nguvu. Vinginevyo usije ukashangaa ukavunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe, alafu baada ya kuivunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe, ambapo neno la Mungu katika ile Mithali sura ya 14 mstari wa kwanza anasema ni mwanamke mpumbavu huibomoa ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Wewe utaibomoa alafu hujui kwamba ni mpumbavu kwa kuibomoa, utaenda unashangilia kama watu ambao nilisema walienda wanafanya sherehe baada ya kuvunja ndoa zao. Kwa hiyo Biblia imekuita mpumbavu kuvunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, lakini wewe unavunja na unaenda unashangilia. Vinginevyo utakuja tu kushangaa kwamba utaivunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe, tena utaivunja huku unashangilia ushindi, kana kwamba wewe ni mshindi. Kumbe umenyang'anywa kitu cha heshima ambacho Mungu alikupa. Tena Mungu anakuita ni mpumbavu anayebomoa ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, lakini wewe utavunja huku unashangilia. Na kule kushangilia inamaanisha ni shetani, ni uongo wa shetani tu, kana kwamba wewe ni mshindi, ndoa yako imevunjika, sasa ndio unaraha wewe ni mshindi, lakini ni uongo wa shetani, sio kweli. Na walio wengi baada ya miaka mingi baadaye huwa wanapitia kwenye majuto. Ni wachache ambao wanaweza wakakaa wakaendelea kuwa katika hali hiyo ya kutojua kweli mpaka mbele sana katikati ya maisha. Sasa neno la Mungu katika kitabu cha Isaya sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 18 na ule wa 24. Isaya sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 18 na ule mstari wa 24, anasema Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyooshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha, Na kuliza njuga kwa miguu yao. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao, hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa uvundo, na badala ya mishipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa, na badala ya kisibau mavazi ya kigunia, na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri. Kwa hiyo tunaona hapa jinsi ambavyo, kama nilivyosema, pale ambapo mtu anakuwa ameumizwa, hajachukua hatua ya kuomba neema ya Mungu ili asamehe na kuachilia, na kuomba neema ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu ili arejeshewe tabia zake za ubinti alizoumbiwa tangu asili. Hivi ndivyo ambavyo huwa wanaishi. Anasema binti za Sayuni wanakwenda na shingo zilizonyooshwa, kama ambavyo huwa anasema wanawake huko kwenye ndoa muda wote umeshupaza shingo, shingo imenyooka, uko tu kwa namna fulani hivi, macho saa zote kama mjusi amebanwa na mlango, kubishana, mikono, miguu, kila kitu kinaongea unapozungumza na mume wako. Hali hiyo inaweza kuwa inatokea kama uliumizwa, hukuchukua hatua ya kusamehe na kuachilia. Kwa hiyo unapoteza kile kitu ambacho ni tabia za kike zinazokupa kutii na kutotafuta kuongoza wala kumtawala mume wako. Tena anasema utageuzwa kadiri ya neno la Mungu kutoka Isaya sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 18 na ule wa 24. Utageuzwa, badala ya manukato utanuka uvundo. Unajua, katika ulimwengu wa roho haya mambo huwa yanatokea. Kuna watu wamejikuta kwamba mwili unatoa harufu, aoge vizuri unatoa harufu, atafute manukato mwili unatoa harufu. Unaona, wakati vitu ambavyo havikupaswa kuwa kiasili ya kawaida, kumbe yanakuwa mengine ni mapigo ambayo shetani anaweza akayapitisha kutokana na milango kama hiyo. Umeumizwa, hujasamehe, unabeba tabia ambazo sio za kike, ukiendelea nazo vingine vinakuwa ni mapigo na uharibifu. Lakini pia anasema badala mavazi mazuri mishipi. Wakati mwingine kuna watu wanajikuta kila akivaa nguo ni kama haikai, mpaka na watu wanamwambia hili halipendezi, wakati anajiangalia ni mzuri, kumbe katika ulimwengu wa roho kuna uharibifu fulani unakuwa umetokea. Tena anasema badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa. Kuna mambo ya ajabu huwa yanatokea. Kuna mtu siku moja aliamka akakuta nywele zake zote zimepata matatizo, zinakatika, zinaondoka, yani ili mradi tu hakuna tu namna fulani mtu akae vizuri kama alivyoumbwa na Mungu kama mwanamke. Kwa hiyo katika hayo, kama umeumizwa, pambana kusamehe, omba neema ya Mungu, pambana kuachilia. Kama unashindwa peke yako, tafuta watu wakusaidie. Nenda kwa watumishi wa Mungu wanaokuongoza kanisani. Uko kwenye dini nyingine, sio Mkristo, fata hiyo dini, nenda omba msaada ili usaidiwe, usamehe, uachilie. Halafu kwa kuwa tabia zako zile za kike zitakuwa zimeondoka, omba Roho Mtakatifu akurejeshee zile tabia ndani yako, ili urudishiwe tabia zile za kike zinazokupa kusubmit chini ya mwanaume, zinazokupa kusubmit chini ya mume wako. Lakini Isaya sura ya 4 mstari wa 1, neno la Mungu linasema, na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Tutakula chakula chetu, tutavaa nguo zetu wenyewe, tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Neno la Mungu katika Isaya sura ya 4 mstari wa 7 linasema mwanamke kuishi bila kuolewa ni aibu. Wako wale wanawake wanaoamua kuishi hivyo kwa ajili ya utumishi. Wako wale wanawake ambao wanaamua kuwa masista kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Hao tutawaweka pembeni. Wako wale wanawake ambao amejikuta hajapata mume, huwa tunafundishana hapa, mwanamke hawezi kwenda kutafuta mwanamume wa kumuoa. Tunaendelea tu kumwomba Mungu tukiamini wewe binti ambaye uko vizuri, unahitaji mume na umekuwa ukiomba Mungu, Mungu akuonekanie upate mume wako. Lakini nazungumza na wale wanawake ambao wanasema mimi nitaishi kama single mother. Hicho ndio nilichoamua, ndicho ninachokipenda na sitaki kabisa kuishi na mwanaume. Alafu anaona hiyo ni sifa. Huyu ndio mwanamke ninayemzungumzia. Neno la Mungu linasema utuondolee aibu yetu. Kukaa namna hiyo ni aibu. Neno la Mungu ndivyo linavyosema. Neno la Mungu ndio kweli, mawazo yako sio kweli. Unaweza ukafikiri unachowaza ni sahihi, Njia za mwanadamu zinaweza kuwa sahihi machoni pake, lakini mwisho ni maangamizo na uharibifu. Neno la Mungu ndio kweli. Wewe binti, kukaa eti umeamua kukaa bila kuolewa, eti unatimua wanawake wote, unakaa peke yako, unaona ni sifa, hiyo ni aibu. Ndio neno la Mungu linavyosema. Na iko wazi hapa kwamba katika mistari tuliyoisoma uko uwezekano mkubwa wa binti mwenye kiburi, mwenye macho ya jeuri, shingo zilizonyookwa, umeshupaza shingo, unaongea na wanaume umeshupaza shingo namna hiyo, wanaoringa, Mungu anaweza akawashusha na kuwaondolea uzuri. Neno la Mungu linasema hivyo katika Isaya 3:16-18 na ule mstari wa 24. Mungu anaweza akakuondolea uzuri wako. Jifunze kuwa mnyenyekevu binti, kwa tabia sio tu za rohoni, unyenyekevu kwa tabia za mwilini pia. Uwe mtu ambaye unaonekana mwenye unyenyekevu. Tunahitaji hivyo na tunakuwa tunapendeza tukiwa na tabia hizo, na Mungu anaweza kutuvisha tabia hizo kuanzia rohoni hadi mwilini pia. Lakini jambo la sita na la mwisho ni kwamba wewe umeumbwa ili kutoa, sio kupokea. Mungu amekuumba ili kutoa. Kama tulivyosema, asili ya uumbaji ni kila kimoja kubariki wengine. Hujaumba kupokea. Umeumbwa kuwepo kwa faida ya mtu mwingine. Na hii asili kuanzia Mungu mwenyewe katika uumbaji alitoa. Na kila mmoja akitambua ameumbwa ili kutoa, ndipo baraka inakuwepo katika maisha ya jamii nzima. Ndipo baraka inakuwepo katika ndoa. Wewe mwanamke, kwa kuwa ni kipindi cha wanawake, kumbuka umeumbwa ili kutoa, sio kupokea. Mtazamo huu ukusaidie kushinda asili ya mwili, asili inayodai na kutafuta faida binafsi mara zote. I, me and myself. Kujua kwamba umeumbwa ili kutoa ukusaidie kuachana na ubinafsi, kuishinda asili ya mwili inayotaka tujipendelee, tutafute ubinafsi wetu. Na uelewa utusaidie kuondokana na maneno kadha wa kadha. Kwa mfano, maneno haya, mtu yuko kwenye ndoa lakini utasikia mwanamke anasema, mume wangu hanijali, mume wangu sio kama mume wa fulani anavyomjali mke wake. Badala ya kuwa na maneno kama hayo, mume wangu hanijali, hebu chukua hatua leo. Mwanamke ambaye uko kwenye ndoa unafuatana nami, chukua hatua leo, amua wewe kumjali mume wako, utavuna unachopanda. Galatia 6:7 ndio tunatembea nayo, kwamba usidanganyike, Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kama unakosa kujaliwa, wewe mjali, utavuna hicho unachokipanda kwake. Tuepuke mambo kama mme wangu hanithamini. Wanawake wanazungumza hivyo, mme wangu hanithamini. Epuka kuwaza hivyo kwamba hanithamini, ila wewe chukua hatua ya kuanza kumthamini mme wako kwa matendo na maneno. Mthamini, thamini kila juhudi anayoifanya kutunza familia katika kidogo anachokipata. Thamini. Kama unahisi mme wako hakuthamini, wewe umeumbwa ili kutoa, sio kupokea kuthaminiwa. Wewe anza kumthamini na unachopanda utavuna. Mambo kama mume wangu hanisikilizi, hawajali ndugu zangu, hawajali wazazi wangu, hanitunzi kwa mahitaji yangu, yaepuke hayo maneno yote. Chukua hatua ya maneno na matendo. Anza wewe kumsikiliza zaidi mume wako, kumjali mume wako, kuwajali wazazi wake, kuwajali ndugu zake. Anza wewe, kwa sababu umeumbwa ili kutoa, sio kupokea. Mthamini, mjali, msikilize, jali wazazi wake. Unachopanda utavuna, usipozimia roho kwa wakati wa Mungu. Basi mtu wa Mungu, ninamshukuru Mungu mpaka tumefikia hapo, tumemaliza pointi hizi zote 6. Na tunapoenda mwisho, naomba nikutie moyo na kukukumbusha wewe ambaye umekuwa ukifuatana nasi, mafundisho haya ya Futa Talaka yana gharama kubwa sana katika kuyafikisha, na kuna watu wameshajiunga katika kundi la Futa Talaka Partners ili tuweze kushikamana nao. Naomba nikualike, kama unapata msukumo huo, tafadhali jiunge pamoja nasi ili tuweze kuendelea kukufikishia mafundisho haya muda unavyoenda huko mbele. Na unaweza ukajiunga tu kwa kukliki kwenye link hiyo hapo chini, ukajiunga kwenye kundi la Futa Talaka Partners. Lakini sana usiache kutuombea. Sisi tunakuombea sana wewe unayetufuatilia na kutusikiliza, usiache kutuombea. Kazi ya Mungu ina vita nyingi, katika kuombeana sote tunashinda. Basi unaweza kufuatana pamoja nami katika maombi haya. Tuombe. Ee Yesu, nakushukuru kwa kunifundisha tena neno lako. Nakushukuru kwa kunikumbusha sababu ya kuumbwa kwangu. Asante kwa kunikumbusha agizo lako la upendo ulio hai. Asante kwa kunikumbusha agizo lako la upendo kwa vitendo. Upendo wa kutoa na kubariki wengine, nikianzia na mume wangu. Nisaidie kutenda mema pasipo kungoja wala kutarajia shukurani. Bwana Yesu, ninatamani kuuacha ubinafsi, lakini bila neema yako sitoweza. Nisaidie kuishi Ukristo wangu kweli kweli, Kama mfuasi wako halisi, na katika yote nitarajie baraka na neema nyingi kutoka kwako pamoja na uzima wa milele mbinguni. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu tunaomba tukishukuru, amina. Nikuachie tena mstari ambao tunatembea nao, na wiki hii utakuwa ndio mstari huu kwa mara ya mwisho. Wiki ijayo neema ya Mungu tutapata mstari mwingine. Usisahau siku zote wewe una ukremu mstari unaushika kichwani na unautafakari muda wote, kwa sababu ni neno tunapolishika na kulitafakari linatubadilisha na kutuumba upya. Galatia sura ya 6 mstari wa 7. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mpaka hapo ninafurahi kuwa nawe. Nikuache katika neema ya Mungu na nikukute katika neema ya Mungu kwa wakati mwingine. Bye.